Katika makabila ya mkoa wa Kagera unaopatikana ukanda wa Ziwa Victoria mwa Tanzania, kwao chakula si suala la kushiba tu, bali ni hadithi ya maisha, mila na mshikamano wa jamii. Leo tunakupitisha kwenye mila za Wahaya, hususa wakiwa wanaandaa chakula chao cha asili pamoja na mchanganyiko wa vitu vinavyotumika. Na hapa jambo la kushangaza zaidi ni kutumia majani ya migomba kama sahani, huku wakikusanyika kula kwa pamoja.
Kwa sababu ile jani la mgomba ndio hiyo memory niliyokuwa naiongelea, kumbukumbu kwamba mtu nakula kwenye jani la mgomba, utamaduni wa Kihaya ndio uko hivyo. Nyungu ya Buhaya sharti ni kula kwa pamoja. Kwa hiyo watu kukaa mezani pamoja kula ni maana mnakuwa na mnapendana, hamwezi kukaa meza moja kama hamuelewani. Kwa hiyo pia inakuza upendo.
Wengi tunafahamu kuwa umaarufu wa senene chimbuko lake ni Kagera, lakini unafahamu kuhusu hili?
Walikuwa wanasema wanawake hawali senene, wanawake hawali kumbikumbi. Ni moja ya zile tamaduni kwamba kuna vyakula fulani lazima wale wakina baba.
Kwa simulizi zaidi ungana na Lamek Richard akiwa na malkia wa nguvu Odeta Salvatori Pais ambaye amezaliwa Rubya, wilaya Muleba, mkoani Kagera, na anatusimulia kwa kina zaidi. Mimi ni Regina Baltazari.
Ni vitu gani vinahitajika ili mtu aamini kwamba hiki ni chakula cha asili ya Kihaya?
Yaani vitu vyote tunavyotumia tunazingatia kuvitoa vikiwa fresh shambani mkoani Kagera. Mtura zile wanatutafutia wale samaki wa ziwa Victoria, kuna samaki wanaitwa embojo. Hawa kuna samaki wanaitwa embagila, emputa, wale ni sangala ambao wamebanikwa lakini kiasili na kuni. Na katika uandaaji sasa wa chakula pia lazima tukiandae kiasili, kuanzia kumenya, kupika, mpaka kuandaa lile sufuria, ile nyungu ya buhaya yenyewe sasa. Ya, lazima tuzingatie nyungu ya buhaya. Huwezi kuweka tu sufuria ukaweka ndizi, yaani kuna vitu utaweka pale ili chakula kisiungue, lakini kumbuka asilimia kubwa ya chakula hicho kinakuwa kinapikwa na mvuke ya, na vitu kama uluompo zinapikwa na mvuke, mboga za majani zile zinapikwa na mvuke. Kwa hiyo tunazingatia ile asili, majani ya migomba yanatawala sana sisi kwenye chakula chetu, kuanzia ile fimbo ya katikati ya mgomba ndio inatumika sana kwenye kuwekea chini ya sufuria ili chakula kisishike, kisiungue, lakini pia kisishike maji. Yani zile ndizi zinakuwa juu ya jani la mgomba kuanzia kwenye kupika mpaka kwenye kupakua.
Na tumeona video mbalimbali na picha mbalimbali watu wakijumuika kwa pamoja kula, lakini namna mnavyopakua chakula sivyo kama makabila mengine walivyozoea. Kwa nini mnapendelea kutumia majani ya migomba kwenye kupakua hicho chakula?
Ya, jani la migomba ukirudi nyuma kwenye asili yenyewe, yani chakula sisi Buhaya hatukuaga na sahani, yani walikuwa watumie sahani toka muda, ni wanatandika majani ya migomba ndo sahani zetu. Yani nadhani hiyo ndo asili na utamaduni wenyewe wa Kihaya kwamba tunalia kwenye majani ya migomba, na ndo kinachowavutia sana watu, kwa sababu ile jani la mgomba ndo hiyo memory niliyokuwa naiongelea, kumbukumbu kwamba mtu nakula kwenye jani la mgomba, utamaduni wa Kihaya ndo uko hivyo.
Mrembo Odeta Pais hakusita kusimulia alivyochungulia fursa kwenye chakula cha asili yake na kuamua kukihamishia jijini Dar es Salaam, akikipa jina la Enyungu ya Buhaya Inda, ambapo anasema lengo lake kubwa ni kuuenzi utamaduni wake huku akitamani umaarufu wa chakula hicho kusambaa dunia nzima.
Ilivyoanza Nyungu ya Buhaya, kwanza ilianza na mimi. Mimi napenda sana ndizi, chakula cha nyumbani cha asili. Kwa hiyo katika kupenda kwangu, lakini pia napenda ile utamaduni wa kula kwa pamoja. Sasa ilivyoanza, kuna kipindi fulani iliingia, ilikuwa kama ni fashion ya visinia. Ndio ilikuwa imeanza, watu wanakula visinia imejaa chips, kuku na nini. Sasa kuna sehemu tulialikwa kwenda kula hicho kisinia. Kwa hiyo nilivyoangalia pale nikapata idea ya Nyungu ya Buhaya. Ndio nikapata yani kile kisinia kilivyokuwa, na mimi nikawaza ninavyopenda ndizi na niko Dar es Salaam, nikawaza hiki kisinia kinaweza kikawa chakula cha Kihaya na utamaduni wa Kihaya tunavyopika na tunavyoweka vile vyakula na vitu vyetu vingi vya asili. Kwa hiyo nikapata idea pale pale. Kwa siku moja nikiwa nimekaa pale nikaalika watu ambao ni rafiki zangu wa Haya, nikamwambia nitapika nyungu ya Buhaya. Kwa hiyo wakawa wanashangaa nyungu ya Buhaya. So walipokuja mimi niliarrange, niliagiza vitu vyote kutoka Bukoba. So nikapika chakula kama cha watu 15, nikakipakua sehemu moja.
So nikaangalia ule mfumo wa visinia unavyokuwa wanavyo set. Kwa hiyo mimi nikazungushia zile parachichi, nikatengeneza ile oluompo, zile ntula ambazo zimechanganywa na dagaa, nikaandaa senene, nikatengeneza nsanyusa, nikaseti, nikapakua pale, nikaweka majani ya migomba, nikafunikia juu. Kwa hiyo watu walivyokuja kula, wale nilioalika, kila mtu nilivyofunua kile chakula akaanza kupiga picha, akaanza kuchukua video. Kwa hiyo zile video, yani wale watu walivutiwa kwanza na nilivyokuwa nimekiseti kile kisinia cha Kihaya. Watu walivyoanza kula wakapata ile taste nilivyokuwa nimekipika kiasili kabisa. Watu wakafurahia, wakaanza kuposti zile video. So video zikatembea sana, watu wakawa wanaulizia kinapatikana wapi, kinapatikana wapi. Kwa hiyo hivyo watu wakawa wananipigia simu na ndo tukaanza hivyo, nikaanza kupokea oda, nikaseti pale, nikamwambia kinapatikana sehemu nilipo Tabata Segerea. Kwa hiyo watu wakawa wananiambia tunataka tuandalie nyungu ya Buhaya, tunataka tuandalie nyungu ya Buhaya. Kwa hiyo bila kuwa na wazo la jiko wala kuwa na wazo la nini, nikajikuta tu ile idea niliyoipata kule kwenye kisinia ndo ikaanzia hapo. Kwa hiyo nikaanza nyungu ya Buhaya in Dar.
Kwa mtu anayekutazama sasa hivi, unaweza kumwaminishaje kwamba hiyo idea yako imegeuka kuwa fursa na kuwa sehemu yako ya kujipatia kipato?
Mwanzoni nilianza kwa kupenda mimi na kupika kimazoea, lakini sasa hivi imekuwa fursa, napata kipato, lakini pia na vijana wengi nimepata sasa hivi na vijana kama 10 ambao nimewaajiri, wamepata kazi kupitia hiyo idea. Yaani huku tunapika mpaka mimi nasemaga ni zaidi ya chakula. Unapika unampa mtu memory. Kile chakula kinampa mtu kumbukumbu. Kumbuka kile chakula sasa hivi watu hawapiki, hata huku Bukoba watu hawapiki hivyo, yani kiasili, kuweka majani ya migomba, kufunikia, kuteka webe alilizo tunaita hivyo. Kwa hiyo watu hawapiki hivyo. Sasa mtu akipata kile chakula na ile ladha yake na harufu yake, anapata memory, anamkumbuka bibi, anamkumbuka mama alivyokuwa akipika. Kwa hiyo imekuwa ni zaidi ya chakula, imekuwa ni kumbukumbu mtu anapata, lakini pia imekuwa inakusanya upendo, kwa sababu kile nyungu ya Buhaya sharti ni kula kwa pamoja. Kwa hiyo watu kukaa mezani pamoja kula ni maana mnakuwa na mnapendana, hamwezi kukaa meza moja kama hamuelewani. Kwa hiyo pia inakuza upendo.
Unajiona wapi ukiuenzi utamaduni wa watu wa asili ya Kagera? Yaani kwa namna gani, kama ulivyosema hapo kwa kuna watu walishasahau asili ya kupika hivi vyakula, lakini kupitia hiki unachokifanya unahisi ni kwa namna gani unaweza ukasaidia kuendelea kuwakumbusha tamaduni zao?
Inanipa mimi furaha zaidi kwa sababu inakumbusha watu, inawarudisha kwenye asili yao, inakumbusha tamaduni zao, na nimeongeza na vitu vingine kwa sababu nimegundua watu wanapenda sana utamaduni wao, sana sana hii asili ya Kihaya. Kuna zile methali ukiangalia pale ofisini kwetu hata eneo la kula chakula tumelitengeneza kiasili, kuanzia jinsi tulivyojenga zile decoration zote tumeweka kiasili. Kwa hiyo ukiangalia kuna vibao ambavyo vinakuwa vina methali za Kihaya ambazo watu wanaelekea kuzisahau na sidhani kama bado zinaendelea kutungwa, tulizonazo ni zile za zamani. Kwa hiyo tumeweka zile, mtu akifika pale anasoma yale maneno anafurahia kwa kweli. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwangu, imekuwa ni furaha kubwa kwa sababu kupitia hicho chakula nimekuwa moja ya mtu ambaye natangaza utamaduni wangu na pia naukuza kwa wale ambao wanakuwa wameshasahau. Kwa mfano kuna mtu anaishi Dar es Salaam lakini wazazi wake ni Wahaya na amezaliwa Dar es Salaam, hajawahi kufika Bukoba. Lakini akifika pale kwetu ana feel, anapata ile hisia ya kwamba niko Bukoba. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu kubwa ya kupromote pia utamaduni wa Kihaya.
Ndio, labda utupe tafsiri ya methali kama mbili hivi au tatu kwa hizi ambazo umezungushia kwenye eneo lako.
Okay. Kuna methali moja inasema akana katagenda katima wa chumba. Ya hiyo ikiwa inamaanisha mtoto ambaye hatembei atajivunia tu, atalinga kwamba mama yake ni mpishi mzuri. Lakini akiwa anatembea, akiwa anaenda sehemu nyingine akaona watu wanavyopika, ndo atajua kwamba kuna wapishi ambao ni zaidi ya mama yake. Ya, kwa hiyo hizo ni methali ambazo saa nyingine zinakuwa kama comedy, zinachekesha, lakini zina ujumbe mkubwa. Ya, kuna nyingine inasema habao haimile mzaire tabao aimile mwana. Hiyo huwa naipenda sana kwa sababu ina maana kubwa, yani kwamba wazazi wanaweza wakazaa watoto 10 wakawalea wote kwa wakati mmoja, wazazi wakiwa wawili, lakini wale watoto wote 10 wakashindwa kumlea mzazi mmoja wakishakuwa, yani unakuta wanasukumiana mpira, mamako anataka umtumie hela, mimi sina hela hapa, lakini wazazi wamewalea watoto wote 10. Kwa hiyo ndio hiyo inasema abawaimile mzaire tabawaimile mwana, kwamba mzazi hawezi kumnyima mtoto mahitaji yake, lakini watoto wanaweza wakawa wanasukumiana mpira kumlea mzazi.
Lakini sasa hivi tumeenda mbali na tumeingia kwenye burudani, yani tumeweka pale ofisini kwetu tumeweka zile ngoma za asili. Kwa kibisi wameshamaliza kula, wameshashiba, wanataka kuburudika, wasisikilize tu muziki kwenye redio, wapige ile ngoma, mtu afili ile asili. Kwa hiyo ni kuwasogezea karibu utamaduni, na nadhani watu wengi wanapenda.
Kwa muda wote huo kuna watu wengi umewapokea ofisini kwako kwa maana ya kuja kupata hii huduma.
Ndio.
Ni vyakula gani ambavyo vimekuwa vikiwashangaza wengi wakifika hapa?
Aha, kinachowashangaza sana kwanza ni uluompo. Yani ile luompo, mtura na dagaa, saa nyingine tunachanganya na dagaa, ndio kitu ambacho kinavutia sana. Kwa hiyo ukiangalia video zile, yani hamna sehemu ambayo utakuta nyungu ya Buhaya bila ile oluompo. Kwa hiyo hata makabila mengine na natoa wito kwamba turudi kwenye kuzitangaza asili zetu, na nashukuru Mungu kwamba wateja wangu asilimia kubwa wanafanya hivyo. Yani mtu anakuwa ameoa Muhaya, akiona tu nyungu ya Buhaya anataka amsurprise mwenzake. Kwa hiyo tunapata sana hizo, sana sana kwenye kipindi cha Valentine watu wanapeana surprise za nyungu ya Buhaya.
Kwa hiyo mnafanya delivery?
Ya, tunafanya delivery. Yani mtu anaweza akakwambia niandalie chakula cha watu labda watano, nipelekee sehemu fulani, ni surprise, ukifika tu wafungulie waonyeshe. Na inakuwa very good surprise. Yani mtu akipata hiyo na ni Muhaya anashangaa sana. Yani ni zawadi kubwa ambayo mtu anakuwa ameipata kwa siku hiyo.
Wengi tunafahamu kuwa umaarufu wa senene chimbuko lake ni Kagera, lakini unafahamu kuhusu hili?
Walikuwa wanasema wanawake hawali senene, wanawake hawali kumbikumbi. Ni moja ya zile tamaduni kwamba kuna vyakula fulani lazima wale wakina baba.
Wahaya bwana walikuwa na utamaduni wao juu ya senene kama anavyosimulia.
Ndio, na kuna kitu kidogo hapa sijui kama uliwahi kufanyia utafiti kwamba kuna vyakula vya asili walikuwa wanazuia kwamba jinsia fulani hawatakiwi kutumia, jinsia fulani wanatumia. Kama kumbikumbi tuliwahi kusikia kwamba wanawake walikuwa watumii kipindi hicho. Sijui kama yani hem tupitishe kidogo ili kama uliwahi kufanyia utafiti kwenye vitu vya asili.
Hata senene. Niliwahi kufanya. Walikuwa wanasema wanawake hawali senene, wanawake hawali kumbikumbi, au wanawake wajawazito hawali senene, lakini nadhani hiyo ilikuwa ni moja ya zile tamaduni kwamba kuna vyakula fulani lazima wale wakina baba. Na kama unakumbuka utamaduni wa Kagera ulivyokuwa, baba ana chakula chake, ana meza yake, na kina mama na watoto wana sehemu yao ya kula chakula. Kwa hiyo ile kuzuia, mimi nadhani kwa research niliyofanya, kuzuia kwamba mwanamke hatakiwi kula sio kwamba ilikuwa na madhara, ila ni kwamba mpaka baba ale kwanza. Yaani baba akishakula akashiba ndo na nyie mnaweza kuja kula. Sasa nadhani wakaichukulia kwamba wamama hawatakiwi kula, hawatakiwi kula senene, hawatakiwi kula kwa sababu kumbuka senene ni chakula cha heshima na kinapatikana mara moja kwa mwaka, sasa hivi ndo mara mbili. Kwa hiyo inatunzwa kwa ajili ya baba. Baba ni kichwa cha familia. Lakini mimi nilikuja kuuliza nikaambiwa kwamba ilikuwa haina madhara yoyote. Na ndio maana sasa hivi wote wanaweza kula. Ilikuwa tu ni sehemu ya utamaduni na ile utaratibu wa Kihaya, mila na desturi, heshima, kwamba baba ndo anatakiwa apate kwanza hiki, alafu ndo watafata wengine.
Na kwa nini ilionekana kwamba ni heshima mwanamke kumpelekea mwanaume senene?
Kupeleka orushungu.
Hiyo ilikuwa inatumikaje?
Sasa orushungu ilikuwa ni zawadi kwa sababu kama tulivyosema, senene ni kitu ambacho ni kitamu sana kwanza, alafu ni adimu. Yaani kilikuwa kinapatikana ni mwezi wa 12 ndo mnaenda huko nyikani kutafuta senene, process ya kuandaa mpaka kukaanga ni kubwa sana. Na kwa hiyo ile zawadi kumpelekea baba au mjomba au ba mdogo ilikuwa ni sehemu ya utamaduni wa Kihaya, kwa sababu ni kitu cha heshima na unampelekea mtu unayemheshimu sana na unayempenda sana, unampelekea kama zawadi. Sasa utamaduni ulivyokuwa wa Kihaya, unavompa zawadi mtu anakurudishia shukrani. Yaani kwamba hiyo zawadi ameipenda na ameheshimu, anakurudishia zawadi, naye anakurudishia zawadi. Sana sana ulikuwa ukimpa, mimi niliwahi kufanya hivyo, nilimpa mama yangu, mume wa mama yangu wa ubatizo, lakini niliwahi kumpa pia babangu mdogo ambaye alikuwa anaishi nje, alikuwa akija namwandalia nampelekea. Kila ikifika ile sikukuu nanunuliwa nguo
kutokana na ile zawadi
kutokana na ile zawadi. Sasa ndo inarudi. Tulikuwa tunapeleka kwenye kisosi, kile kisosi kinafunikwa pia na jani la mgomba, unakitengeneza vizuri, unampelekea kama zawadi yao senene wakishakaangwa. Kwa hiyo kile kisosi kitakaa kule mpaka atakapokurudishia ile zawadi ndo kinarudi. Na wale wake wanaolewa huwayani, yani ilikuwa ni utamaduni Lazima ile msimu wa senene zile za kwanza kabisa unavyoenda kutafuta ukaandaa, lazima uingie jikoni umkaangie mume wako, mwenza wako, umkaangie kama zawadi umpe. Akishakula sasa ujue tayari wewe sikukuu una zawadi, au hata sikukuu ikipita, lakini ujue hiyo itarudi kwa zawadi, kitenge. Yaani lazima utaletewa kitenge au utanunuliwa nguo au kama ni viatu, lakini lazima ile zawadi ya senene walikuwa wanaita ni olushungu. Olushungu lazima irudishwe na ile zawadi nyingine ya shukrani ambayo sasa ni tofauti na senene. Hawezi kukurudishia senene. Atakupa zawadi ambayo itakuwa inaendana na wewe, ambayo atakuwa anaona yeye inafaa. Huo utamaduni umepotea, lakini nadhani tunaurudisha kama hivi tunavyoanza. Mimi sasa hivi kuna watu wanachukua senene kwangu na wananiambia tufunikie, tunapeleka olushungu. Kwa hiyo taratibu vinaenda hivi vitu vinarudi pia.
Wengi watajiuliza Odeta kwa umri wake amewezaje kuyafahamu yote haya ili hali watu wengi wameshaanza kuyasahau. Jibu lake ni jepesi tu kama anavyosimulia.
Nadhani ni udhubutu. Mimi napenda kudhubutu kufanya vitu vya tofauti na kufanya kitu ambacho kinamgusa mtu moja kwa moja. Yaani huko ni biashara lakini inamgusa mtu kwenye moyo wake moja kwa moja. Kwa hiyo ni hali ya udhubutu, lakini pia siwezi kusema niko peke yangu kwa sababu mimi ukiniangalia umri wangu kweli ni mdogo, siwezi kujua vitu vyote. Kwa hiyo kuna mtu ambaye pia anakuwa ananielekeza, ananiguide kwamba weka hiki, fanya hiki, yani ni tuseme ni mshauri wangu wa huo upande wa asili. Yeye ni kidogo ana experience na umri kidogo umeenda. Nikiwa mdogo mimi nilikuwa ninapenda kufanya vitu ambavyo vinatangaza asili yetu. Nilishajaribu mpaka kufanya mziki nikiwa namwangalia Saida Karoli, mziki wa Kihaya, nikashoot clip ya video ambayo niko kwenye nikiwa mdogo hivyo hivyo, nikiwa kwenye asili yetu ya Kihaya, pia na ile nature yangu ya kupenda kudhubutu kujaribu vitu mbalimbali vinavyohusiana na mkoa wa Kagera ni moja ya kitu ambacho kimenipa ushawishi mkubwa sana wa kuingia kwenye wazo la Enyungu ya Buhaya. Kwa hiyo tunaenda kutumia hilo jina la Enyungu ya Buhaya vizuri kabisa kuutangaza utamaduni wa mkoa wa Kagera.
Hilo neno Enyungu ya Buhaya tafsiri yake ni nini kwa mtu ambaye hajui?
Enyungu ya Buhaya, enyungu ni chungu, Buhaya ni Uhuayani huko. Kwa hiyo kile ni chungu cha Kihaya. Sasa tumeongeza ile indaa kwa sababu tunakipika, yani kile chungu tumekitoa tuseme mkoa wa Kagera tumekileta Dar es Salaam.